Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV na kusalimu wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia tangu siku ya kwanza popote pale ulipo. Hii ni Mpenja TV na siku zote tunazungumza michezo, lakini nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa na Leon Beti Simba la Mikeka. Kwa wale ambao wamekuwa wakihitaji ni wapi ambapo wanaweza kuweka bashiri zao kwa ajili ya kujipatia fedha, basi hakikisha unapita katika website za Leon Beti Simba la Mikeka. Mimi ni 255 Ken, nyuma ya kamera ni Miaudi Poison Kani, na hapa nipo na shabiki wa Simba ambaye tutakwenda kuzungumza naye hapa kuhusiana na mambo mengi ambayo yanaendelea. Wapo ambao wanasema wameumizwa sana ama wamepata msiba baada ya Yanga kumsajili Peter Shalulile. Bwana, afu kama unafanana na Peter Shalulile ujue. Ndio duniani wawili wawili.
Ha, labda wewe kwa unavyoona, lakini
Mimi ninavyoona ni kuna namna kama Peter anakuja hivi.
Ndugu yangu, mbona nikosea heshima? Nafananaje na Peter Shalulile? Tunafanana kweli unavyoona wadau kweli haiwezekani.
Bwana, Simba ipo Rwanda. Moja ya stori kubwa ni matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata na mchezaji wenu Bwana Doumbia ama Osimhen.
Anaitwa Victor Osimhen Ibrahim Doumbia. Mtaalamu kabisa. Victor Osimhen Ibrahim Doumbia mtaalamu kabisa.
Yule mtaalamu.
Yule mtaalamu kwenye show hizi mtaalamu kabisa.
Afunge.
Kufunga atafunga. Kwani unajua shida sisi kwamba wa Tanzania kwamba tunataka mtu akishakuja tu awe. Sasa kuna wakati anakukubali mazingira kama vile alivyoingia kina Libasse, kuna wengine mazingira yanamkataa. Kwa hiyo ile ni tunaweza kusema labda ni anapitia, unajua Simba ni timu kubwa kwanza ulijue hilo. Kwa hiyo yule mchezaji lazima awe na pressure kubwa, unajua bwana Simba kweli niko Simba. Kwa hiyo ile pressure ndio inamsumbua, lakini mwisho wa siku atakaa sawa tu, hamna shida aina yoyote. Kwa sababu yupo kwenye ndoto zake hakutegemea kama atacheza Simba. Yani ndoto zake hakutegemea kama atacheza Simba. Kwa hiyo leo bwana niko Simba, afu anapewa nafasi anacheza. Mwisho wewe unafikiri atajisikia vipi mchezaji kama mchezaji? Yaani leo wewe unazungumzia Simba kama unazungumzia barani Ulaya kwa Real Madrid. Leo bwana Ken unasikia bwana Ken unahitajika Real Madrid. Unafikiri itakuwaje? Lazima utakuwa na pressure. Klabu kubwa duniani watu wanakuangalia kwa sababu ndio klabu ambayo kwa Afrika mzima klabu ambayo inafuatiliwa kwenye mitandao ya kijamii ni Simba, nafasi ya tatu kwa ubora kwa kufuatiliwa kwenye mitandao. Umeelewa? Na ndio maana hata wenzetu walitumia sisi logo yetu, brand yetu, jezi yetu kumtambulisha mchezaji wao ili aonekane zaidi. Au umelisahau ile kwamba kuna mchezaji alitambulishwa kupitia wachezaji walitambulishwa kupitia jezi yetu. Kwa hiyo Simba kwa Ibrahim Doumbia, Victor Osimhen, yale ni mambo ya kawaida, atakaa sawa na ataonyesha vitu vikubwa zaidi ya hivi. Umeelewa? Na watu wasiogope. Wasiogope kusema labda tumepigwa, tumenini, hamna. Najua sisi binadamu, mpira wa Tanzania bwana mgumu sana bwana Ken. Mpira wa Tanzania ni mgumu sana. Lakini mimi nafikiri kwamba tumpe wakati, tumpe muda. Steven Barker ana baya, anajua nini anakifanya. Anajua nini anakifanya na sisi niwaambie tu, sisi lengo letu sio kuchukua lile kombe. Lengo letu ni kwenda kupasha misuli moto. Kwa sababu tukicheza tucheze finali, maana yake tutacheza finali na Simba Day tarehe 8, finali tarehe 8, itaingia akilini. Kitu ambacho hakipo. Sisi tunaenda kupasha misuli moto. Na ndio maana Steven Barker unaona kwenye kikosi na rotation ya leo yuko huyu, kesho yuko yule. Unamwona Mligo anacheza beki ya kati, umeelewa? Unaona Chilambo, unamuona unaona huku chini labda anakucheza na Masinde. Kwa hiyo unaona timu kabisa inachanganyika. Kevin Nasho leo unamuona, kesho hujamuona. Kuna yani ni vile timu inachanganywa changanywa. Kuna baadhi ya wachezaji hawaja pichi kama kina Elie Mpanzu, kuna Ibrahim Jabari, wote hawajacheza bado hao, umeelewa? Kwa hiyo yote kwa yote kuna Ismail Ture, Kasari, wote hawajacheza. Kwa hiyo mashaka mashabiki kwamba mniondoe wasiwasi, kwamba wasiwe na wasiwasi kwamba Simba ni ile ile, wala haijabadilika kitu chochote, wala hajapungua mchezaji yoyote ambao unajua kabisa kwenye eneo la ushambuliaji wale wote wapo. Bali tumeongeza ubora tu kama vile kina hawa Kalesto Mahalwa, tumeelewa, tumeongeza juu pale.
Ubora wa Simba upo, lakini kuna namna kama baadhi yenu mmeanza kutishika na usajili wa mtani wenu kianzia kwa bwana Peter Shalulile.
Binafsi ukiangalia kwenye historia kweli ni mchezaji mzuri kwenye historia. Kwenye historia wachezaji wepo wengi wazuri, lakini sasa je, kwa wakati huu upo ule uzuri? Alafu kuna vitu bwana Ken wewe huvijui. Si umeelewa? Kwanza tuliambiwa vitu viwili. Kitu kimoja hicho vitu vingine tuachana nacho. Tuambia kitu hiki kimoja. Watu tuambia atajenga uwanja, uwanja hujajengwa. Tutazimaje sola uwanja? Bwana, kwa taarifa nilizonazo sasa za ndani hizo, kwa taarifa nilizonazo, uongozi umeuza jengo, pesa zote zimeenda kununua Peter Shalulile Na pale wamepewa notice miezi miwili. Na maana leo kwa wapi? Avic Town.
Kwamba pale wameuzwa ndio wamepata hela ya Shalulile.
Jengo limeuzwa Jangwani pale pale Jangwani pameuzwa, ile hela yote imeenda kumchukua Shalulile, imeenda kulipa. Baada ya hapo sasa alionunua jengo kawapa miezi Ndio maana umeona amekimbia ameenda Avic Town kule.
miwili.
Kwa hiyo yote anauzia jengo ameenda kuchukua Peter kwa sababu kwa hiyo wala Sisi ndo nakwambia.
hizo za ndani.
Sasa sisi tuwaambie tu kwamba pesa kwanza ilikuwa ya kujenga uwanja hawana. Na kumsajili Peter alikuwa hawana. Watafanyaje? Plan B ndio ikawa kuuza jengo.
Jengo limeuzwa.
Jengo limeuzwa lile la Jangwani. Na pale nikwambie pale nikwambie wala hutaona unajengwa tena uwanja. Na sisi tunajua wametukimbia, wameenda Avic Town. Na msimu unaokuja tunakuja huko kwa Avic Town kuchimba dawa. Huko huko tunakuja. Sema tukimbia hapa. Tunakuja huko kwa msimu unaokuja Avic Town kuja kuchimba dawa.
Dawa msimu ujao zinachimbwa
Avic Town. Watu wamekimbia huku Avic Town. Na nikwambie tu taarifa zingine, tajiri kachafukwa.
Mo Dewji.
Tajiri Mo Dewji kachafukwa. Amesema sitaki masiala, sitaki, yani sitaki. Uona nakuaje tajiri na nambari moja vijana Afrika, alafu tena nishindwe na watu hao matajiri wa kuungana ungana hawa kama vikoba.
kwa Hapa kuna balaa linakuja.
She, kuna mchezaji mmoja hivi anatoka National hapo.
National ipi?
National Ahli. National Ahli kuna mchezaji mmoja anaitwa EMAM ASHOUR, sijui Ashuru. Elewa? Ndio nakwambia anatoka National Ahli.
Anaitwa nani?
EMAM ASHOUR. Elewa?
EMAM ASHOUR.
Hapo National hapo. Na nikwambie Kenny, kama EMAM ASHOUR hatocheza Simba msimu huu.
Hebu irudie tena.
Kama EMAM ASHOUR hatocheza Simba msimu huu, nichape viboko 100. Kama EMAM ASHOUR kutoka National hatocheza Simba msimu huu, nichape viboko 100. Tajiri Mo Dewji kachafukwa, akasema kwa nini mashabiki wangu wapate shida? Kwa nini mashabiki wanyanyasike kwenye mitandao ya kijamii kwa ujio wa kijana wa usajili wa ndugu zetu majirani, kwa ujio wa Peter? Kwa nini wateseke? Akasema isiwe tabu. Nafikiri ulimuona mwenyewe kwenye kombe la dunia.
Alicheza.
Hujamuona? Hajafunga goli na Argentina ile. Hukumuona bara lake.
Anaitwa
EMAM ASHOUR, hujamuona bara lake? Ashuru hujamuona bara lake? Kwa hiyo tajiri kasema ondoeni mashabiki, pressure tumeshusha. Mimi binafsi nilikuwa na pressure sema hii comeback itapigwaje?
Ulikuwa unawaza.
Nilikuwa nawaza hii comeback itapigwaje? Bwana nikapata taarifa bwana tajiri kachafukwa, shughuli imeisha. Kwa hiyo wana Simba tulieni, kaeni mkao wa kula, na nimetoa ahadi kabisa. Kama EMAM ASHOUR hatocheza Simba nipigwe viboko 100.
Bwana nikushukuru sana, tuishie hapa.
Asante sana, asante sana.